Tusamehe, nimwite Aisha aongee kwa kifupi, amwite naibu wa rais. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki.
Asante sana Owen Baya, Baba Paroko pamoja na watumishi wa Mungu mahali hapa, waumini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Sisi tunatoa heshima zetu kwa kanisa kwa sababu ya kuweza kutupa wakati tukaweze kusali nanyi tukiongozwa na naibu wa rais katika kitengo hichi cha viongozi wa kisiasa. Father Pascal katika mahubiri yake ya leo, na nataka niseme ya kwamba ukiona mwalimu amefundisha na kila mwanafunzi akisimama anarudia chenye amefundisha, ujue hayo maneno ama hilo darasa lilishika karibu yote yaliyofunzwa. Na mimi nataka niseme ya kwamba nimepata kujifunza, kama vile wanavyosema kila siku ni siku ya kujifunza. Father Pascal ametufunza sana. Tulikuwa tunajiita viongozi tukijiweka katika hadhi nyingine sisi kama viongozi, lakini leo ametofautisha kati ya kiongozi na mchungaji. Na sisi kama wanasiasa tulikuwa tunafikiria wachungaji ni wa kanisa peke yake, sisi wengine ni viongozi na kujiweka katika hadhi za kwamba ndio sisi. Kwa hivyo tumeshuka chini kuhakikisha ya kwamba tumekuwa wachungaji, wachungaji wa watu. Na mimi niseme ya kwamba hiyo sisi tuko hapo, lakini yule ambaye alikuwa anaipractice katika taifa letu la Kenya ni naibu wa rais, kwa sababu yeye amejiweka chini kwa wale wanaotaka kuchungwa, na ni wale waliosikia hata Father akisema mahustlers wawe wanajimudu, wawe wanaweza kujibeba. Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana, na mimi nakushukuru sana Father kwa masomo ya leo. Tutajishusha chini tukazidi kuwa na watu na tukaweze kuwaongoza katika hali njema yenye kumpendeza Mungu. Nimesikia ndugu yangu hapa tayari akilalamika kidogo kwamba sisi watu wa Kilifi, naibu wa rais amekuja, ametufanyia. Owen pia amesema ni ukweli kabisa. Na mimi nataka niseme hivi, nikiwa Mkristo, nimeokoka mimi, Yesu ni Bwana. Kwa hivyo mimi nikiwa Mkristo nataka nikwambie sisi wana Kilifi tuna uamuzi ambao tumeshafanya kwa sababu wakati wake umefika, kama vile kitabu cha Mhubiri 3:1 mpaka mstari wa 8 unavyosema kwamba kila kitu kina majira yake. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kubomoa, kuna wakati wa kujenga, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Hapa Kilifi kulikuwa ni wakati wa yule, lakini sasa ni wakati wako. Hii Kenya ilikuwa ni wakati wa yule, lakini hivi sasa ni wakati wa naibu wa rais. Kwa hivyo kila kitu na wakati wake. Naibu wa rais, huu ni wakati wako katika jina la Yesu. Na watu wa Kilifi tunasemaje? Na kwa sababu hiyo mimi sitaki nichukue muda mrefu. Nimeanza sasa kupunguza maneno nikijitayarisha kama gavana wenu. Maneno pia nayapima, sitaki. Kwa hivyo wacha niachie hapo na niseme ya kwamba hivi sasa kwa heshima tusimame tumkaribishe naibu wa rais ili akaweze kulihutubia kanisa. Karibu sana naibu wa rais.